Uliniahidi goli mbili lakini ulifungwa siku ya jana.
Kwanza nashukuru kwa kurudi kuja kupata majibu na nashukuru kwa mechi ya jana jinsi ilivyochezwa. Kwamba niwapongeze kwanza wana Simba wote waliojitokeza katika uwanjani. Lakini jana kilichotokea, timu bora imepoteza matokeo. Kwa nini imepoteza matokeo? Kwa sababu tulichokiona kwenye uwanja na ndicho watu walichokuwa hawatarajii. Lakini baadhi ya sisi watu ambao tulikuwa tunaijua Simba na tulijua ule usajili, tulikuwa tuna 80% mpaka 100%, tumeona kile. Kwa sababu tumeleta watu ambao nilikwambia wenye kiu na kitu. Na kweli kwa akili kubwa tuliona kina Kijiri jinsi walivyofanya. Kwa akili kubwa tuliona kina Mavambo walivyofanya, kwa sababu hawa watu wana kitu wanakihitaji. Wamecheza na watu ambao wameshapata vitu. Ndio maana tukiangalia katika watu 11 walioanza Simba na watu 11 walioanza Yanga, watu wa Yanga walikuwa hawana wanachokihitaji, kwa sababu wale wachezaji wote vile vitu washafanyaje? Wameshapata. Kwa hiyo kilichotokea pale ndio watu wote tulikuwa na mashahidi. Mpira katikati tulimiliki sisi, mpira nyuma tukamiliki sisi, tumetengeneza nafasi, bahati nzuri au bahati mbaya nafasi tulizotengeneza hatukuzipata. Na ile ilikuwa ni knockout game. Ni lazima mmoja alikuwa afanyaje? Apatikane. Lakini all of all unafungwa kwa aina gani? Ndio kauli mbiu yetu. Kwa hiyo tunawapa big up mtani kwa sababu amemfunga Simba. Lazima tumpe big up kwa sababu gani? Amemfunga Simba, ameingia finali. Huu ni mchezo. Na finali tulicheza sisi tumefungwa na Yanga, ameingia finali, lakini tulivyoridhika tofauti na vile tulivyomfunga yeye tukaingia finali. Nadhani finali ya mwaka jana katika ngao ya hisani
Funga ukachukua ubingwa, ukachukua ngao.
nikachukua ngao, lakini tuliona ile mechi jinsi ilivyochezwa kwamba sisi tulishinda kwa penalti, lakini dakika 90 Yanga alimiliki kila kitu. Lakini jana ni tofauti, tuligawana, na sio kugawana, sisi tulizidi katika eneo kubwa sana. Kona tuliziona katika mipira mtu mmoja mmoja, tumeona tukipoteza mipira sisi jinsi tunavyokaba. Sasa hii ndio Simba tunafanyaje? Tunahitaji, kwa sababu haina mechi za competition, yani za ushindani zaidi ya mechi 5 au 6. Ni mechi mbili tu, ukichukulia mechi ya Simba Day na mechi ya jana. Lakini kuna kile tumefanyaje? Tumekiona. Kwa hiyo all of all hii ishapita. Tunawaambia wanachama wenzangu, tutaipenda Simba kwenye raha, tutaipenda Simba kwenye shida, tutaipenda Simba katika kila sehemu. Twendeni katika mshindi wa tatu tukaiangalie timu yetu. Timu yetu ndio hii, hatuna timu nyingine.
Yes. Semaji mara baada ya kumalizika kwa mchezo alimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini akasema baada ya muda fulani maji na mafuta vitaanza kujitenga. Wewe unalizungumziaje?
Kauli ya semaji ina uzito mkubwa sana, kwa sababu bahati nzuri mimi mwenyewe jana nilikuwepo uwanjani. Na nilipokuwepo uwanjani mimi nilikuwa naangalia mpira na naangalia timu yangu. Ni kweli kabisa Simba kuna kitu wametuonyesha. Baada ya muda hilo kauli inaweza ikakamilika. Kwa nini inaweza kukamilika hiyo kauli? Kwa sababu viungo vyetu na wachezaji wetu tumewaona hawajawahi kucheza competition mechi yenye ushindani na timu kubwa katika hapa tulipoandaa zaidi ya ile, lakini tumeona jana wameonyesha wao 90% ndio ule mpira wamemcheza wamefanyaje, wameumiliki. Kwa hiyo tukipata ile squad competition ile tukiupata nani kama ule mara tatu mara nne tutawaona tu. Mimi nina imani kabisa squad ya Simba sasa hivi imeshajionyesha kwamba Kamara ameshachukua nafasi, ana wasiwasi kabisa. Karabu ndio ana tatizo, kishachukua. Maloni ameweka, isipokuwa competition zitakuwa katika hizi beki za pembeni, kwamba tunaye Kijiri, tunaye Nauma. Ina maana hawa ndio wakuja kwa wafanya exchange hawa Mohamed Hussein na nani na Shomari Kapombe, na watafanyiwa exchange hawa kwa sababu wale madogo wanavyoingia tunaona wana energy, wana kitu. 8 na 6 tayari hapa kocha akawaleta tukashawapata, na wale wanapokaa timu inakuwa na balance. Kwa hiyo wale ndio tunawaamini sisi sasa hivi, japokuwa mimi ni shabiki siwezi kuingia kwenda kupanga timu, lakini maelezo yangu yanakuwa na nini na pointi. Ni kweli Mavambo pamoja na Okejepha, hii ndiyo 8 na 6 ya Simba. Inapocheza hii timu inafanyaje? Inakuwa ina balance. Winga tunayo sasa hivi Joshua Mutale kama kawaida, lakini vile vile Kibu Dennis ambaye Kibu kilichomhukumu jana akukaa na wenzake pre-season muda mrefu, zile wiki 4 Kibu afanyaje alizikosa, lakini Kibu zile wiki 4 angekaa hata wiki 2 akakaa nao, angekuja kuonyesha mtu wa jana tungeona. Kwa hiyo tayari namba 7 atakuwa Kibu, namba 11 atakuwa nani? Joshua. Hawa ni mawinga pase. Baada ya hapa 9 na 10 dogo ameshachukua kabisa. Yaani Jean Charles Ahoua huyu ni namba 10 real. Ina maana kinachotakiwa sasa hivi ni tumpeleke gym, aingize muscles, awe na confidence, lakini jinsi anavyocheza muda wowote mpira unafanyaje? Unautaka. Nani Mkwala na pamoja na Fredi, hao ndio namba 9 wetu. Kwa hiyo semaji alivyosema Hawa watu wakipata mechi zaidi ya 3 mpaka 4 tutarudi hapa kama waandishi wa habari walivyorudi sasa hivi. Kumbe Simba haihitaji tena muungano, kwa sababu mpira tuliouona ule unaweza kusema timu imekaa zaidi ya miaka 2 mpaka miaka 3, na watarudi tena katika kauli hiyo. Mimi namuunga mkono msemaji wangu, ni kweli katika muda mfupi unaokuja maji na mafuta yatafanyaje? Yatajitenga.
Yes. Ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara imetoka, lakini pia mmeamua kubaki hapa hapa Dar es Salaam, mpo pale KMC. Kwanza mmejisikiaje au umejisikiaje Simba kwenda pale Mwenge kuchagua uwanja wa KMC?
Kwanza nishukuru sana uongozi wangu wa Simba kwa jinsi unavyowasikiliza sana mashabiki wao. Ina maana sisi katika Afrika au katika Tanzania mashabiki ambao wanasikilizwa sana karibu na uongozi ni mashabiki wa Simba Sports Club. Hatukulianza hili tu, kwanza nirudi nyuma kidogo. Simba Day tulisema hivi, hatumuhitaji nani? Dulla Makabila. Kwa sababu kwa kitendo alichofanyaje? Alichotufanyia. Uongozi walikuwa tayari washampa nini? Washampa zabuni aje yeye awe msanii pale. Lakini kwa maelezo ya mashabiki wao wakayafanyia kazi, yule mtu akamuondoa. Kilio chetu kila siku, tusichangie uwanja mmoja sisi na Yanga. Tukichangia uwanja mmoja sisi na Yanga, tunajua Azam na Yanga walivyokuwepo close, mechi zetu zitakuwa zina tabu sana. Chamanzi ni mojawapo ya sisi kuturudisha nyuma. Kwa hiyo kilio umekisikia, umetupeleka KMC. Kwanza hapo niwape big up uongozi wangu. KMC pale ni kiwanja kizuri sana. Lakini wacha kiwanja kizuri, lakini na viongozi na bodi inabidi watajifundisha. Sisi uwanja wa Bunju, kilichobakia Bunju sio kutengeneza pichi. Bunju kilichobakia ni kuweka jukwaa, na jukwaa za Bunju haziwezi kufika hata bilioni 4 au bilioni 3, hazifiki. Tumemaliza itakuwa ni bilioni 2 au bilioni 1.5 tu. Sisi kama wana Simba wenye furaha tunaipenda timu yetu kufa kufa. Mimi kutoa 10,000 kwa ajili ya Simba mimi ni kitu cha kawaida tu. Napoteza ngapi kwa mambo ambayo hayana mpango? Yaani ukitengeneza hiyo platform watafutwa wana Simba milioni 1, watoe 10,000 10,000, tuende pale zile jukwaa ziwekwe. Market TFF wameshatoa statement zao kwamba tunahitaji uwanja at least watu 3,000 kwenda mbele. Ina maana ule uwanja wa Bunju tukiweka sima jukwaa ya watu 3,000, hata tukiambiwa kiingilio shilingi 10,000, sisi vichaa wa mpira sisi tunaenda. Kwa hiyo all of all, tusizoee kuchezea katika viwanja vya wenzetu. KMC ni timu ndogo, au halmashauri ya Kinondoni ni ndogo sana, lakini hizo hela tunazoa sisi wana Simba, kwa sababu ni hela zinazotolewa na wananchi na wanachama na wakazi wa wapi wa wilaya ya Kinondoni. Ni uwanja mzuri, ratiba imekuja vizuri, tunasema wamechagua uwanja mzuri. Na all of all sasa kuwekwe kamati ya mechi 5 5. Kila mechi 5 zikichezwa tunahitaji result hizi hapa. Hizo kamati zinaanza zikaanzia kwenye uongozi, matawi mpaka sisi. Ina maana vitu hivi vitatusaidia sisi mbeleni, kwa sababu hii safari ni kama safari ya mtihani wa form 4. Mtihani wa form 4 kama hujasoma hapa nyuma ukategemea siku ya mtihani ndio ukasome, wewe utafeli tu. Lakini kufaulu kwako ni quiz zinazoanza katikati kwenye mtihani, ukifika unakuwa uko nini? Uko muru wa sasa. Ili uchukue ubingwa sio mechi za mwisho. Ili uchukue ubingwa ni kila mechi unazozicheza tufanyie nini? Mikakati. Na waomba viongozi wangu, hii kauli waifanyie kazi. Tufanye mikakati kwenye michezo mitano mitano yoyote ile, tuanzie ngazi za juu mpaka kwenye shina huku kwetu sisi chini. Sisi tuko tayari kama Karume Unstoppable tulivyo hapa sisi. Tuko tayari kuchukua angalau mechi mbili tufe nazo sisi. Yaani mechi mbili sisi tufe nazo. Sisi tuko tayari kufanya hicho kitu. Tumenyanyasika sana. Ubaya ubwele umerudi. Kaza kurudi urudi kwa kishindo. Kwa hiyo ratiba imetoka kwamba tarehe 18 nadhani timu yetu inacheza, tunacheza na Tabora, na Tabora. Tunachezea wapi? KMC. Sisi wa Dar es Salaam uwanja wa KMC unachukua watu kidogo sana. Kwa hiyo ule uwanja tunatakiwa tusiwape nafasi ya wenzetu, kwa sababu wenzetu watakuja. Sisi saa 5 tu tumeshajaa pale. Uwanja mzima uonekane nini? Nyekundu tupu. Ukiona vile Mavambo utamtia hope. Ukiona vile Okajefu utamtia ofu, utamtia opu ya kufanya ya kujitolea. Tuujaze ule uwanja. Baada ya hapo tuwe tuna sehemu zetu katika matawi yetu tunatengeneza mipango kazi ya kuelekea ubingwa. Mipango kazi ya kuelekea ubingwa yanatakiwa ianziwe sasa hivi. Hawa wenzetu tunacheza nao tarehe 19 mwezi wa 10 mechi ya ligi, lakini wanaanza sasa kutuumiza.
Sasa sisi tukisema tunatulia tulia hivi tuondokane na huko sasa hivi. Hii ni vita imeshaingia kati ya Simba Sports Club au Mo pamoja na GSM. Na GSM yule sasa hivi amepata usaidizi. Kuna mtu mpya nadhani ameingia pale anaitwa sijui Salah, na wamemuondoa afya, wameweka maji yake ya nani. Ina maana nguvu peke yake GSM imeona itoshi mpaka ongezee nguvu. Lakini